Tabora, karibu Toronto.
Yaani leo siku ya pili ya jana huyu.
Ni siku ya pili sasa kwa Mrisho Hamisi ambaye ni baba mzazi wa mtoto Hadija Mrisho mwenye umri wa miezi 6 akihangaika mitaani kutafuta msaada wa kulelewa mtoto wake ili apate nafasi ya kutafuta pesa ya chakula kutokana na kutelekezwa na mama yake ajulikanaye kwa jina la Violet Kidevu, na hapa anaeleza kilichomtokea.
Nimelala usingizi, kumbe akafungua mlango akatoka usiku. Kuja namwangalia mtu hayupo. Kamwacha mtoto huyo kaondoka. Mimi nilikuwa napenda ni akamatwe ili aje amchukue mtoto wake. Hichi kitendo kinaniathiri kwa sababu hata kazi sifanyi, nakuwa nazunguka tu na mtoto. Leo ni siku ya pili na mpaka sasa hivi niko na huyu mtoto. Ina maana nakuwa nahangaika, hata shughuli kwangu mimi siendi. Ndio maana nimeamua kuja kutoa taarifa kwa mwenyekiti ili wanisaidie.
Baadhi ya mashuhuda Ramadhani Abdallah na Amimu Ramadhani pamoja na kumsaidia chakula mtoto wanaeleza walivyoguswa.
Sasa mwanaume anahangaika na katoto kadogo kadogo. Haya yamekuwa ni mambo ya kisasa, lakini tulipokulia sisi asubutu mtoto wa kike, mke wangu kuacha mtoto, yanatuumiza.
Sio lazima tuende paka polisi au mahakamani. Kuna serikali zipo za mitaa, wapo maafisa watendaji. Haya mambo wangeweza kujaribu kuyaingilia kati ili tuone wanatusaidia nini, kwa sababu mwisho wa siku huyu naye akija akigafilika kuhusu huyo mtoto na anaenda kwenye majukumu yake, hatimaye unakuta mtoto ndio hivyo. Watu wengine wanaua watoto, wengine wanapata madhara watoto, wanatupa watoto. Hayo ndio vyanzo vyake hivi, kwa sababu huyu huwezi ukamrudisha. Sasa hivi ukimrudisha tena mtoto, na yeye hamu yake sio kukaa na mtoto, unafikiri anafanyaje kama sio kumtupa?
Kapele Baridi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mihogoni, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora. Anakiri kupokea malalamiko hayo mara kadhaa kutoka kwa wanandoa hao ambayo yanaonyesha yanachangiwa na wazazi kuwa walevi zaidi na hatua alizozichukua.
Mimi ninashauri serikali ichukue hatua dhidi yao. Sidhani kama huyu mama akipigwa hata miezi 6 ndani akitoka atatoka akili imekaa sawa. Hizi haki za binadamu na usawa wa jinsia ndio unatuletea shida leo. Kuna watu hawaadhibiwi kwa sababu ya haki za binadamu, kuna watu hawaadhibiwi kwa sababu ya usawa wa kijinsia, lakini tayari kuna watu wanaathirika kwa sababu ya haki za binadamu. Ina maana mtoto kama huyu baadaye ndio tunapata watoto wengi wa mtaani, lakini pia watoto hawa waliotelekezwa ndio hao hao ambao leo tunapata watoto wahalifu, vibaka, wanatembea na mapanga, wanatukaba. Ni kwa sababu kwamba maadili ya malezi nyumbani, mwisho wa siku wamejilea wenyewe, hawajalelewa na wazazi, lakini na wazazi walikuwa hawana uangalizi nao kwa sababu hawakuwa na muda wa kulea watoto wao. Kwa hiyo ni moja ya changamoto tunayokutana nayo.
Kitendo hiki inadaiwa kimefanywa na mama huyu kwa madai kuwa Bwana Mrisho Hamisi, baba mzazi wa kichanga hiki, amekuwa hatoi matumizi ya kumlea mtoto ili hali mama mzazi wa mtoto huyu hana kazi yoyote inayomuingizia kipato, hivyo kuamua kumtelekeza na kuelekea kusikojulikana. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.